Na mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii, leo bado tunaangazia suala zima la virusi vya ukimwi na ukimwi. Na leo tunaye Bwana Jumanne Isango ambaye yeye ni mkurugenzi wa habari na uraghibishi kutoka Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania. Mimi ni Othman Suleiman. Tafadhali karibu.
Majukumu yetu mojawapo ni kwamba tunahusika moja kwa moja katika kuandaa na kutengeneza miongozo pamoja na mikakati ya kitaifa kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaelekeza wadau ili waweze kufanya shughuli za udhibiti UKIMWI kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini katika namna ambayo imeratibiwa kiusahihi. Mpaka sasa hivi tuna mkakati mkubwa wa kitaifa wa kudhibiti UKIMWI ambao ni tunaita ni mkakati wa sekta mbalimbali, tunaita Multisectoral Strategic Framework. Huu ni mkakati ambao unaanza mwaka 2018 19 na utaishia mwaka 2022 23. Ni mkakati wa miaka 4 na tumekuwa na mikakati ya namna hii ambao huu sasa ni mkakati wa 4 tunaita NMSF 4, na ndio vipaumbele vya udhibiti UKIMWI vinavyokuwa vinaainishwa kwa kipindi chote cha miaka 4. Na tunautengeneza huu mkakati kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali na tunakubaliana vipaumbele vya udhibiti UKIMWI kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunasisitiza katika kipindi hiki ni kwamba tunahitaji sasa kuendana na malengo haya ambayo tunasema 93, lakini vile vile mkakati huu ndani yake kuna hayo malengo ya 93 ambayo tunasema kufikia mwaka 2020 ambao ni mwakani tu, na hivi tumeshaanza kutekeleza kwamba kufikia mwaka 2020 lengo letu la kwamba 90% ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wawe wameshajua hali zao, wao wameshapima na kujua hali zao. Kwa hiyo ninachomaanisha hapa ni kwamba kuna watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI lakini bado hawajajitambua hali zao, na inamaanisha kwamba watu wanapaswa kuhamasishwa ili waweze kwenda kujua hali zao kwa kupima. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na mikakati ambayo imeainishwa kwenye moja ya vipaumbele vyetu kwamba watu sasa tutaanza utaratibu wa watu kujipima ili kuongeza idadi ya watu wanaojua hali zao kwamba wanaishi na virusi vya UKIMWI ama la. Hatua ambayo tumeichukua juzi imepitishwa bungeni kwamba sasa watu wataanza kujipima wenyewe, na hii itasimamiwa na Wizara ya Afya kikamilifu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tunayatarajia. Lakini vile vile kulikuwa na ule umri wa kupima ambao tunasema age of consent, yani umri wa ridhaa, kwamba mtu au mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 alikuwa haruhusiwi kupima mwenyewe mpaka apate ridhaa ya mzazi au mlezi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo pia vimefanyika vya muhimu sana kuhakikisha kwamba 90% hii ya watu kufahamu hali zao, hilo lengo tunalifikia, ni pamoja na hiyo ya kupunguza umri wa ridhaa wa mtoto kupima VVU, kwa maana kwamba kutoka miaka 18 ambayo ilikuwa ya mwanzo mpaka miaka 15. Na hapa sasa mtoto ataruhusiwa mwenyewe kupima bila ridhaa au bila kuulizwa kwamba ana ruhusa ya mzazi au mlezi wake au hapana. Na hicho tunaamini kabisa kwamba kitasaidia na kitasukuma mbele hamasa, kitaleta hamasa kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kuweza kujua hali zao. Na hii makusudi yake ni kwamba tunafahamu kwamba vijana wanaanza kujihusisha, wengine wanaanza kujihusisha na masuala ya ngono katika umri mdogo. Miaka 10 na unapoongelea miaka 18 wewe tayari mtu mzima, lakini miaka 17, 16 mpaka hii 15 ambayo tunaongelea tayari baadhi ya vijana wanakuwa wameshaanza kujihusisha na masuala ya ngono. Anapokuwa ana kizuizi kwamba hawezi kupima mpaka ridhaa ya mzazi na yeye tayari ameshaanza kujihusisha na ngono, kwa kweli hiki kinakuwa ni kikwazo, kwa sababu hawezi kujua hali yake, na saa nyingine hata Kutafuta hiyo ruhusa au ridhaa inakuwa hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo anakuwa ni mtu pengine ameshapata maambukizi lakini hajitambui, na hata kuendelea kuambukiza zaidi inaweza ikawa inawezekana, lakini vile vile hata afya yake, kwa sababu mtu yote ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kwamba kwa utaratibu uliopo ni kwamba anaanzishiwa dawa mara moja ili kuweza kudhibiti virusi, lakini vile vile kumfanya afya yake iweze kuimarika. Sasa kama hatumii, kama anaishi na virusi vya ukimwi hajitambui, maana yake hatumii ARV, na maana yake ni kwamba anaweza kuanza kudhoofika mara moja na hivyo afya yake kutetereka na hata kupelekea kifo. Kwa hiyo hii ni 90 ya kwanza, ikiwa ni mojawapo ya vipaumbele kwenye mkakati wetu wa 4 wa kudhibiti ukimwi, kwamba watu 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi watambue kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi kwa kupima. Na hizi huduma za upimaji zipo, zinapatikana mahali popote, kwenye jamii, kwenye mikusanyiko, kwenye vituo vya afya. Hizi huduma zinapatikana, na natoa wito kwa wananchi kwa kweli waweze kutambua umuhimu wa kupima afya zao, na ni kwa maslahi yao wenyewe, kwa afya zao wenyewe. Na ndio tunapopelekea kwenye lengo la pili ambalo tunasema 90% ya wale ambao wanafahamu kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi wawe wameanza kutumia dawa, wawe wanatumia dawa za ARV. Hili ni lengo lingine la muhimu sana na ni lengo ambalo liko kwenye eneo la matibabu. Kwa hiyo tunachosema hapa na tunachosisitiza ni kwamba mtu anaishi na virusi vya ukimwi ili afya yake iendelee kuimarika, pamoja na kuchukua hatua zingine, tahadhari zingine, lakini matumizi ya ARV ambayo ni endelevu, matumizi ya ARV ambayo yana ufuasi sahihi kwa muda sahihi, kwa kufuata maelekezo ya wataalamu, yana tija kubwa sana katika afya ya mhusika huyu anaishi na virusi vya ukimwi. Hii 90% ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wawe kwenye dawa. Kwa kweli tunajitahidi kama nchi, tumepiga hatua na takwimu zinaonyesha kwamba wananchi wengi wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wameshajitambua tayari wameshafahamu umuhimu wa kutumia ARVs. Kwa wale ambao wameshapima na wanajua hali zao kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi, watambue kwamba bado hakuna mbadala wa ARV. ARV ndio dawa iliyopo ya kufubaza virusi vya ukimwi na kufanya afya ya yule anayezitumia iweze kuimarika. Kwa hiyo tusidanganyike wala tusije tukafikiria vinginevyo kwamba kuna mbadala wa ARV au kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafanya usitumie ARV na ukaendelea kuishi vizuri huku ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Bado hatujapata mbadala wake, bado hatujapata namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nasisitiza na nahimiza sana kwamba ni muhimu matumizi endelevu na ufuasi sahihi wa ARV uzingatiwe, kwa sababu na tusifike mahali tukasema tunaweza kupata mbadala wa ARV sasa hivi. Dunia kweli inaendelea na uchunguzi wa kisayansi, inaendelea na utafiti ili kubaini matibabu ya moja kwa moja ya ugonjwa huu wa ukimwi, lakini hatujafika hapo bado, na itakapofika hivyo bila shaka tutaambiwa na tutataarifiwa rasmi kabisa kwamba dawa imegundulika, basi na sisi tunaanza kuitumia kama nchi. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo inaratibiwa kidunia, lakini vile vile kwa utaratibu wa kinchi itakapokuwa hivyo dawa imegundulika itafahamika, lakini tulichokuwa nacho sasa hivi ni ARV. Hapa kwenye eneo la 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi waweze kutumia dawa zao, kama nilivyosema awali ni kwamba tunafanya vizuri, na msisitizo mkubwa ni kwamba wananchi waweze kutumia dawa zao kwa sahihi, waweze kuwa wafuasi wazuri. Asilimia nyingine ya ambayo ni moja katika malengo makubwa ya mkakati wa 4 wa kudhibiti ukimwi wa kisekta ni kwamba 90% ya wale ambao wanatumia dawa wawe na virusi vilivyofubaa. Haya ndio malengo na haya ndio vitu ambavyo tunataka vitokee kama matokeo makubwa, kwamba baada ya kuwa unatumia ARV basi kwa usahihi na kwa ufuasi sahihi, basi nafika mahali unapokuwa umepima vile tunaita viral load, wingi wa virusi mwilini, basi viwe vimefubaa, yani vimepungua katika kiwango ambacho ni havionekani, yani tunasema vimefubaa. Na hii ni hivyo inakuwa nzuri kwa sababu maana yake virusi vinakuwa haviwezi kumdhuru huyu ambaye anatumia hizo dawa za ARV kwa sahihi kwa muda mzuri. Na inapofikia hivyo, tunasema hii pia ni mojawapo ya njia ya kinga, kwa maana kwamba mtu ambaye anatumia ARV kwa muda mrefu na virusi vimekuwa vimefubaa, na kufubaa kwa virusi kunamaanisha kwamba afya ya huyu mtu inakuwa imeimarika na uwezekano wa yeye kumwambukiza mtu mwingine pia unakuwa mdogo au haupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo virusi vinakuwa havina nguvu ile ambayo ingeweza kuleta madhara vile, kwa maana kwamba kumwambukiza mtu mwingine. Na inapofikia hivyo tunasema kwamba matumizi sahihi ya ARV vile vile inakuwa ni sehemu ya kinga, au kwa maana nyingine kinga tiba tunaita. Hayo ndio maeneo ambayo nitaka tuseme ya kipaumbele katika swala zima la udhibiti ukimwi kwenye mkakati wetu wa kudhibiti ukimwi, mkakati wa 4 wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Maeneo mengine ni msisitizo kwenye kinga, hasa mabadiliko ya tabia ambayo tunasema kwamba ni vyema sasa kwa elimu inayotolewa na kwa hamasa inayotolewa na kwa namna ambayo tunatakiwa tuitikie ni kufikia lengo la mabadiliko ya tabia, kuachana na zile tabia hatarishi ambazo zinaweza kumsababishia mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Eneo la kinga, kama nilivyosema, kwanza kabisa tunasisitiza mabadiliko ya tabia. Elimu inaendelea kutolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi, vijana, makundi mbalimbali wanaepuka zile tabia hatarishi zinazoweza kuwasababishia kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na naposema maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, namaanisha kwamba ni vile unavyoambukizwa, unaambukizwa na mtu mwingine au unaambukiza mtu mwingine virusi, kwa sababu virusi hivi maanake vinakuja kwenye mwili wako vikiwa vipya. Haukuwa navyo virusi hivyo, pengine hukuwa navyo kabisa, au ulikuwa navyo vya kwako ambavyo ulipata muda mwingine, lakini vimekuja vingine tena. Na ilivyo virusi hivi viko vya sampuli mbalimbali, naweza kusema ni ziko za kabila mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu au aina ya virusi inatofautiana tofautiana. Haya tunaposema maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni kwamba unaweza ukapata aina nyingine ya virusi vya ukimwi ambayo inaweza ikawa pengine ni kali zaidi kuliko vile ambavyo ulivyokuwa navyo, au ni mapya ndio hivyo umeyapata na hukuwa navyo. Na ndio maana kwa mfano unakuta mtu dawa za ARV ambazo alikuwa anatumia zimekuwa hazimsaidii kwa wakati ule, kwa sababu virusi vile vimekuwa vimejenga usugu, maana kama vimebadilika vimekuwa sugu zaidi, labda kwa sababu ni sampuli nyingine, labda ni kwa sababu ya matumizi hafifu ya ARV. Hayo yote ndio maana tunasema anakuwa amepata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Tunasisitiza pia eneo la kinga kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba maambukizi mapya tunayazuia au tunapunguza au tunayazuia kabisa. Na hapa tunaongelea eneo la mabadiliko ya tabia, tabia hatarishi kama vile kuwa na wapenzi wengi kwa wakati mmoja, lakini vile vile kufanya ngono zembe, tunaita ngono sio kwa salama bila kutumia kinga. Lakini vile vile tunaongelea mambo kama vile utumiaji wa dawa za kulevya kama vile kujidunga, tabia kama hizo. Hayo yote tunasema ni tabia hatarishi ambazo zinaweza kumpelekea mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa vile vile tunatia mkazo matumizi ya kinga kwa maana ya kondom, lakini vile vile tunasema kuwa mwaminifu kwa mwenza wako, lakini vile vile kwa wengine kama hawa ambao wako makundi mengine kama wanafunzi waliokuwa shuleni, tunasema waache kufanya ngono kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza ikawapotezea malengo yao ya elimu, lakini vile vile kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mambo kama ya ukatili wa kijinsia, hayo yote tunajaribu kuyapiga vita na kuelimisha umma ili uweze kubadilika na tuweze kufikia, tunasema Tanzania sio kuwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ambayo nayo ni lengo lingine la mkakati wetu wa 4 wa wa kudhibiti UKIMWI. Kitu kingine napenda kukigusia hapa ni kwamba kuna maeneo mengine kama haya ya jinsia, nishaanza kusema maeneo ya jinsia, ukatili wa kijinsia, masuala ya kama ya unyanyasaji wa kijinsia, hayo mila hizi ambazo saa nyingine zinatupelekea kuleta mchanganyiko na mahusiano ambayo yanakuwa yanapelekea kwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Haya yote pia tunakaa, tunaongea, tunatumia, tunafanya kazi pamoja na viongozi wa dini kwa mfano, ili wafike mahali na wao wenyewe waweze kutia mkazo katika kufikisha kwa wale wafuasi wao elimu sahihi ya kuhusu kuachana na haya mambo mengine ambayo yanaweza kupelekea hatari. Lakini kuna eneo la unyanyapaa na ubaguzi, na lenyewe tunalitilia mkazo kwamba ni eneo ambalo tumeliwekea mkakati kuhakikisha kwamba watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI hawanyanyapaliwi kwa namna yoyote ile, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunawawekea au wanawekewa mazingira ambayo yanaweza kuwafanya wasiziendee huduma mahali zilizopo. Kwa mfano, hata kwenda kuchukua tu dawa za ARV anaogopa kunyoshewa kidole. Hata yule ambaye alikuwa hata hajui hali yake kwenda kupima, akiona kuna vitendo vya unyanyapaa anaona kama ni kitu ambacho kwa nini ajiweke kwenye mazingira ya kunyanyapaliwa, bora hata asipime kabisa, asijue hali yake. Kwa hiyo hili swala la unyanyapaa, ubaguzi ambao kwa kweli hauna maana yoyote isipokuwa ni vile tu ambavyo tumechukulia hili swala la UKIMWI kama vile ni kitu ambacho cha kufanya mtu mwingine kama vile sio mtu au kumuondolea utu mtu mwingine kwamba hastahili labda baadhi ya kufanyiwa naye haki fulani. Kwa hiyo haya mambo ya unyanyapaa, haya mambo ya ubaguzi na yenyewe tumewekea mikakati. Tutaendelea kuelimisha jamii, tutaendelea kuhakikisha kwamba elimu inawafikia watu, lakini vile vile pale ambapo inaonekana kwamba unafanywa unyanyapaa wa makusudi, tunaweka taratibu ambazo haki za mtu anayeishi na virusi vya UKIMWI zinabaki kuwa ni haki kama haki za watu wengine zilivyo, na sio kubaguliwa au sio kunyanyaswa au sio kunyanyapaliwa kwa vile tu anaishi na virusi vya UKIMWI. Na hii tunaisema kwamba ni moja ya mikakati yetu mikubwa kuhakikisha kwamba watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanabaki katika hali yao ya utu, katika hali yao ya kutendewa haki bila kunyanyapaliwa, bila kubaguliwa, na washiriki katika jamii kwenye shughuli mbalimbali, lakini vile vile washiriki kwenye udhibiti UKIMWI, kwa sababu wao ndio wanaojua hali ya kuishi na virusi vya UKIMWI ikoje. Kwa hiyo tunawatumia kama mabalozi ili kuhakikisha kwamba umma unaelimishwa, umma unaelimika kuhusu na swala zima la UKIMWI, lakini vile vile na namna ambavyo tunaweza tukaishi pamoja bila kubaguana, bila kunyanyapaliana. Tume ya Kudhibiti UKIMWI kama nilivyosema ina jukumu la kuratibu yote hayo, na tunayafanya haya kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, wadau wa maendeleo ambao wengine wanatupa msaada ya kiutaalamu jinsi ya kupanga afua ili ziweze kuleta matokeo mazuri tarajiwa, lakini vile vile na misaada ya kifedha tuweze kuwafikia wananchi kwa afua mbalimbali mahali ambapo zinahitajika. Na nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana wadau wa maendeleo, lakini vile vile na wenzetu ambao tunao hapa wamekuwa wakifanya utekelezaji wa afua hizi kwenye maeneo mbalimbali, yanakuwa ni kutoa elimu kwenye jamii, vile vile kupima kama nilivyosema, kupima VVU na vitu kama vile kugawa kondomu hizi, mipira ya kinga, lakini na maeneo kama vile hata katika swala zima la ushauri nasaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa, na mfano mzuri juzi hapa tumemaliza maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambapo tumeshuhudia muunganiko mkubwa wa wadau ambao walikuja pamoja wakionyesha shughuli mbalimbali wanazofanya na wananchi, hususan wananchi wa mkoa wa Mwanza ambapo kitaifa ndio walifanyia maadhimisho haya. Wameweza kufaidika na huduma nyingi tu za kielimu, lakini vile vile na huduma mbalimbali zingine ambazo zilikuwa zinatolewa, na hamasa kubwa sana kupitia vyombo vya habari imeweza kuenea nchi nzima. Na nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana ITV pamoja na vyombo vyake vingine, tuseme IPP Media kwa ujumla, radio, ITV, na redio zingine, Radio One na kadhalika, wamekuwa ni wa msaada sana, wamekuwa ni msaada sana katika kutufikishia taarifa kwa wananchi. Na uzuri ni kwamba vyombo vya IPP Media ni vyombo vyenye nguvu vinavyofika mahali pote hapa nchini, na tunashukuru kwa hilo. Wamekuwa ni wadau ambao tunawategemea sana katika swala zima la kufikisha taarifa na habari muhimu kwa wananchi kwa wakati na kwa muda ambao ni mwafaka. Kwa jumla niseme tu kwamba ukimwi bado upo, tumekuwa nao muda mrefu, na kwamba tunapokuwa tunataka kufikia mwaka 2030 kwamba tuwe na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi 0, lakini vile vile tuwe na unyanyapaa na ubaguzi 0, na vile vile tuwe na vifo vinavyotokana na ukimwi 0. Tunahitaji kuwa na nguvu ya pamoja, tunahitaji kushirikiana wadau wote, kuanzia mtu binafsi yeye mwenyewe kujitambua, lakini vile vile taasisi zote tuungane, tufike mahali ambapo tunasema sasa nguvu yetu inatosha, nguvu yetu inashinda ukimwi, na kuwa na Tanzania isiyokuwa na ukimwi, kwamba inawezekana.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umepata mengi kuhusiana na mada yetu ya leo kutoka kwa mraghibishi Bwana Jumanne Isango wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania. Mimi ni Othman Suleiman. Kaa tayari kwa dondoo ya afya ya wiki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania,